Ambapo ikumbukwe tu wakati wakuu wa mikoa wakiapishwa mbele ya Rais Dr. John Magufuli, Rais Dr. Magufuli alitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na kubwa ni kuhusiana na kuwasaidia wananchi hususan wanyonge ili waweze kupata yale ambayo serikali wanatarajia kwa wananchi. Na katika studio zetu za TBC1 tumetembelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye atatueleza baadhi tu ya mambo ambayo yeye kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameanza kuyatekeleza ili wananchi hususan wanyonge waweze kupata huduma stahiki kutoka kwa serikali. Karibu sana Mheshimiwa Paul Makonda.
Asante sana.
Wakati mnaapishwa mbele ya Rais Dr.
Ndio, ndio.
John Magufuli, alitoa baadhi ya maelekezo kwa wakuu wa mikoa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mpaka sasa kwa mkoa wako au mpaka kwa sasa kwa nafasi yako kama mkuu wa mkoa, ni yapi ambayo mmeshaanza kuyatekeleza?
Na kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Rais Magufuli kwa imani aliyokuwa nayo kwangu na kwa vijana wa taifa hili kutupa kazi na jukumu kubwa la kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam. Aliyosema rais wetu ameanza kuyataja tangu kipindi cha bunge, wakati anafungua bunge lake la 10. Aliweza kusema, ni bunge la 11 nafikiri. Aliweza kusema mambo ambayo yalibeba dhana na uhitaji mkubwa wa Watanzania, na Watanzania wamempa ridhaa wakiamini mabadiliko wanayoyataka yatapatikana kutoka kwake. Na nafasi yangu kama mkuu wa mkoa ni kumsaidia majukumu hayo kwa Waswahili wanasema kipande cha Dar es Salaam au kwa mji kama wa Dar es Salaam, akiwemo mambo ya afya, mambo ya maji, mambo kadha wa kadha. Lakini moja kubwa ambalo leo ningeweza kulisema ni hili la mishahara hewa, sababu mishahara hewa inatokana tu na namna ambavyo watu wametengeneza mianya ya kuendelea kutumia keki hii ya taifa kwa manufaa ya watu wachache badala ya kunufaika kwa watu wengi. Na itupa takwimu juu ya Singida alivyoona na kuona jinsi gani pesa nyingi zinapotea. Sasa kwetu tumeshaanza na tulipewa siku 14 kuhakikisha kwamba 15 kuhakikisha kwamba tumesimamia watu wetu.
15.
Na sisi tulipoingia ofisini tu la kwanza ni kuwataka wakurugenzi kuhakiki upya watendaji au wafanyakazi wao kutokana na payroll na namba zao na utaratibu mzima. Lakini kwa Dar es Salaam tumeona tusiishie tu kuwataka wakurugenzi, tumeunda kamati yetu ndogo pia ambayo itakuwa na kazi ya kuangalia kile ambacho mkurugenzi anakisema kwa watu walioko chini yake, sambamba na kile ambacho wao watachunguza. Kwa hiyo kuna kamati yetu ndogo ambayo itafanya uchunguzi wake tofauti na yale maelekezo. Ili mwisho wa siku tuangalie, kwa sababu kukuta afisa utumishi anajua idadi ya wafanyakazi hawa na akakupa na sababu na ukalizika naye, lakini kumbe idadi ile aliyokupa na sababu alizokupa sizo zilizopelekea idadi ya namba ya kuwa na watu wengi. Kwa hiyo hiyo itatusaidia pia na kujua, kama unakumbuka huko nyuma kumekuwa na kero na malalamiko mengi ya malimbikizo ya malipo. Kwamba watu wengine hatujalipwa allowance, hatujalipwa nauli, hatujalipwa kitu fulani. Hiyo itasaidia. Lakini itasaidia pia kujua halali na haki ya wapanda madaraja. So kuna watu wengine wamebaki kwenye madaraja fulani hawapandi, lakini haijulikani wanaopanda ni wakina nani na wanapanda kwa utaratibu upi. Kwa hiyo sisi, kwa nafasi yangu mimi nimeipokea kwa namna tofauti, na najua halitaenda kutibu tu changamoto ya mishahara hewa, bali itakwenda kutibu utaratibu mzima na wajibu wa kila mtu katika nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumeshaanza, na mimi pale kwetu nimewapa siku 5. Kwa hiyo nategemea Juma Alhamisi ya wiki ijayo tutakuwa imeshamaliza ile timu yetu, alafu tunarejea tena upya mpaka zile siku 15 zitakapokuja kukamilika, tutakuwa tumeshakamilisha complete report ambayo itabeba na maudhui mengine ya upandaji wa madaraja, haki za watumishi mbalimbali, na kuona namna gani tunaweza kufanya morali ikaongezeka pia kwa watumishi halali walioko ndani ya ofisi zetu.
Na katika mkoa wako ambao hivi sasa unauongoza, unamwakilisha Mheshimiwa Rais, kumekuwa na changamoto ya hali ya usafi, na ni mkoa ambao hata Mheshimiwa Rais wakati wa kuadhimisha siku ya uhuru alisema kwamba alitenga ile siku hiyo maalum kwa ajili ya usafi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Changamoto ya hali ya usafi ya jiji la Dar es Salaam na yenyewe unaichukuliaje mheshimiwa?
Kwa kweli ndio jambo ambalo kwangu ni kubwa, na bahati nzuri nimekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ni sehemu ya wana Dar es Salaam. Na moja la kwanza lilokuja kugundua, uchafu unaanza kwenye nafsi. Uchafu ni nafsi, ni tabia, ni huruka.
inayotengeneza mwisho wa siku mazingira yote yanakuwa machafu. Kama mtu ni msafi kuanzia kwenye nafsi yake, hata mazingira yake yatakuwa masafi. Na ukitaka kuona kama sisi tuna watu ajabu, utaona tu hata namna watu wanavyoendesha magari barabarani. Lakini tumejipanga vizuri, na kesho tu niwaambie wana Dar es Salaam na Watanzania, kwa mara kwanza tutakuwa na mkutano wa wenye viti wote wa mitaa, watendaji wote wa mitaa na wahusika wanaohusika na idara za usafi pale katika ukumbi wetu wa Mwalimu Nyerere Convention pale Posta. Na lengo la mkutano ule tunakwenda kukamilisha na kutekeleza mkakati wa kufanya jiji letu kuwa safi. Sababu jiji letu hili lina mambo mengi. Unakuta mtu anajua kabisa hili gari ni bovu, limeshachakaa, lakini kaliweka tu pale. Sasa mwisho siku gari linabadilika kuwa kama dampo. Mtu mwingine sasa anaanza kutupa katika ile nani. Mtu mwingine anakaa kwenye maisha yake mazuri, nyumba yake nzuri, lakini mbele ya barabara yake ni dimbwi. Hafikiri lolote lile. Mwingine kuna msitu kabisa yani katika maeneo yake. Kwa kesho tunaenda kukutana kuangalia sheria inasema nini juu ya watu wanaokaa kando kando ya barabara. Sheria inasema nini juu ya watu ambao wana magari yao machafu, yani magari yao mabovu, yani manake ni scraper zile. Sheria inasema nini juu ya usafi? Sheria inasema nini juu ya mfumo wa maji taka? Kwa taarifa yako tu fahamu, Dar es Salaam yote hii ni 10% tu ya Watanzania wanaokaa Dar es Salaam ndio wako kwenye mfumo wa maji taka. 90% hawako kwenye mfumo wa maji taka. Na bahati mbaya watu sasa wanaanza kuunganisha mabomba yao ya maji taka na mito au mitaro iliyotengenezwa kwa ajili ya mvua. Watu wanaamua kuipeleka mifumo yao ya maji taka kwenye mitaro ya mvua, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo. Na ndio maana hata malipuko ya ugonjwa wa kipindupindu yaliweza kuanzia kwetu hapa kwa sababu ya mifumo yetu. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine ya kubadilisha sura na muonekano wa Dar es Salaam. Na kampeni yetu ambayo tutaizindua kesho tunaita Naona Aibu. Ifike hatua mtu aone aibu kuishi na mama ambaye usiku ukifika anachukua ule uchafu anatia kwenye mfuko wa lambo anaenda kutupa barabarani. Tuone aibu kukaa na mtu kwenye daladala, na nipongeze sana watu wa daladala, wamekuwa waaminifu na watu wazuri walioamua kuweka dustbin ndani ya vyombo vyao vya usafiri, ili angalau abiria kama ana box la biskuti, ana vocha na nini, aweze kutupia mle ndani, na yule konda akifika anachukua anatupa. Kwa kesho tutakamilisha utaratibu mzima, na imani tutaanza kutengeneza sura mpya ya mji wetu wa Dar es Salaam, ikiwemo na utaratibu wa kujua unataka kuuza mbao, vifaa vya ujenzi. Nataka Dar es Salaam ukisema unauza vifaa vya ujenzi ujulikane unaenda kuuzia wapi. Unataka kuuza magari, lazima kuwepo na sehemu ya kuuza magari. Unataka kuwa na garage, lazima kuwa na sehemu ya garage. Unataka kuwa na baa, lazima kuwa na maeneo ya watu kwenda kunywa. Hatutaki kuwa na mchanganyiko wa kila kitu katika kila sehemu. Unakuta hapa kuna kanisa, kuna msikiti, hapa kuna baa, hapa kuna vifaa vya ujenzi. Ni uchafu. Kwa sababu kila kitu kikiweka mahala pasipostahili ni sehemu ya uchafu. Tupange mji wetu kama ambao tukiona miji ya wenzetu tunafurahia, tunapiga picha, afu tukija kwetu kazi kunyoshana vidole tu. Sasa ni wajibu wa kila Mtanzania anaishi Dar es Salaam.
Na Mheshimiwa, labda na kwa muda mfupi tuna hili swala la vijana kufanya kazi, na lenyewe unaliangaliaje?
Hilo tumepokea vizuri sana. Vijana kufanya kazi tumepokea vizuri sana. Na bahati nzuri Dar es Salaam ni mji wenye fursa nyingi. Lakini masikitiko yangu ni kwamba wengi wanaokuja Dar es Salaam wanafanikiwa, lakini walioko Dar es Salaam hawafanikiwi. Basi sijui kuna tatizo kati ya mahusiano ya macho na ubongo. Yaani ubongo unafikiria kitu ambacho macho hauoni. Yaani macho anaona kitu kingine, ubongo unafikiria kitu kingine. Mtaalamu mmoja anasema there is a problem between the connection kati ya macho na ubongo. Sasa tunataka kutengeneza kitu moja. Ninajaribu kuwasiliana na wataalamu wa vyuo mbalimbali na kuunda kamati itakayohusisha na wajasiriamali watakaoziorodhesha changamoto tulizonazo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, alafu wenye fikra ya kuzibadili zile changamoto kuwa fursa. Mathalani, uchafu ni changamoto. Tunataka watu wanaweza kubadilisha uchafu kutoka kuwa kero kuipeleka kuwa fursa ya ajira. Tunaona kuna baadhi ya nchi zingine zimefanikiwa tu. Huu uchafu tunaotupa watu wanatengeneza mbolea. Huu uchafu tunaotupa watu wanatengeneza umeme. Na ukipiga mahesabu dampo letu liko mbali, lakini bado lazima tutoke kwenye kurundika uchafu na kuuteketeza, lakini twende kwenye hatua nyingine ya kutengeneza ajira kwa watu ambao hawana ajira. Kwa hiyo tunataka tumalize hilo tatizo kwa kuangalia changamoto zetu zote, tuzibadilishe kuwa fursa, afu tuwape vijana ili tuwape mbadala kwamba unaweza ukatengeneza pesa badala ya kucheza pool, sasa unafanya kitu fulani, badala ya kufanya hiki sasa unafanya kitu fulani. Sasa asiyefanya mimi nitamtia ndani tu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na karibu sana katika studio zetu za TBC1.
Nakushukuru sana na mimi nakutakia kila la heri katika utumishi wako wa umma.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amekuwa akizungumzia masuala mbalimbali ya utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli wakati akiwaapisha wakuu wa mikoa.